Fahamu kuhusu ubuyu na faida zake. Ubuyu. Ubuyu ni zao linalotokana na mti wa mbuyu ama kitaalamu Adansonia digitata. Huu ni mti mkubwa wa ukanda wa tropiki ambapo matunda yake yanaitwa mabuyu. Gamba la tunda linaitwa kibuyu, huku zao lililomo ndani ya tunda ndilo huitwa ubuyu. Hapa tunaongelea ubuyu kama tunda, kilaji, kinywaji ama kiburudisho chenye faida kubwa, na wala sio ule ubuyu wa Shilawadu wa Mbeya wa Mbeya. Karibu katika Elimu Tuinyanyue Afrika. Basi ili tuendelee kuwa familia moja, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Basi kama bado hujafahamu ni kuwa ubuyu umekuwa ukitajwa midomoni mwa watu kuwa ni moja ya mmea wenye faida nyingi katika mwili wa binadamu. Vile vile hata unga wake unatajwa kuwa ni moja ya chanzo kikubwa kinachosaidia mwili wa binadamu usipatwe na maradhi. Inaelezwa kuwa unga wa ubuyu una vitamini C nyingi mara 6 zaidi ya ile inayopatikana katika chungwa. Ubuyu una kiwango kingi cha madini ya calcium mara 2 zaidi ya ile inayopatikana katika maziwa ya ng'ombe. Pia madini mengine yanayopatikana katika ubuyu ni pamoja na madini ya chuma, magnesium na potassium ambayo ni mara 6 zaidi ya ile potassium inayopatikana katika ndizi. Ubuyu husaidia kujenga neva za fahamu mwilini. Pia una virutubisho vya kulinda mwili. Ubuyu una vitamin B3 na vitamin B2 ambayo ni muhimu katika kuondoa sumu mwilini na kumeng'enyaji wa madini chuma. Kimsingi, vyakula vyenye afya zaidi kwa ajili ya mwili wa binadamu huwa pia na vitamini B2. Kubwa jengine kwenye ubuyu ni kuwa unaongeza kinga ya mwili kwa sababu ya kuwa na kiasi kingi cha vitamin C. Vile vile ubuyu huongeza nuru ya macho, pia husaidia kuzuia kuharisha na kutapika. Ubuyu una magnesium ambayo husaidia kujenga mifupa na meno. Ubuyu huu huu ambao wengi wameubadili dhamira ya kuitwa kwake na kuihamisha kwenye umbea, husaidia kwa wenye presha ya kushuka na wenye matatizo ya figo. Ili kupata faida zote zinazopatikana katika ubuyu, hakikisha kuwa kila siku unapata glasi moja ya juisi ya ubuyu, hasa usiku, na baada ya wiki kadhaa utaona matokeo yake mwilini. Lakini kumbuka kuwa ili upate faida za ubuyu zilizoelezwa hapa, lazima upate ubuyu halisi usiochanganywa na kitu kingine cha kuongeza ladha ama rangi, japo sukari kidogo inaweza isiharibu faida hizo. Hii ni Shujaa wa Afrika na mimi ni Mustafa J. Kiroboto. Karibu katika Elimu Tuinyanyue Afrika.